Kwimenyekanisha, jewe nditwa Ndayishimiye Philippe, nkaba nsanzwe ndi umumisiyoneri, ni ukuvuga intumwa. Nsanzwe mba muri komine ya Nyanza-Lac, intara ya Makamba. Ndi umurundi kandi ndubatse, mfise abana ndwi. Nagomba rero kubamenyesha intumbero y'iki kiganiro twacitiriye Ikanguro. Ikiganiro Ikanguro gikangura bande? Gikangura baba basinziriye. Ni Ikanguro rero. Nk'uko twari bamenyesheje, ikiganiro c'Ikanguro gitangwa n'ishirahamwe ry'ivugabutumwa ritagira imbibe. Ushobora kubaza, ishirahamwe ritagira imbibe risigura iki? Ishirahamwe ritagira imbibe ni ukuvuga twebwe nta dini n'imwe tutinjira, ariho hose turinjira, ni bene data. Ni mu nzira nk'iyo rero nk'uko Yesu yabivuze. Hanyuma tugombye kubamenyesha kumbure nka ku muntu azoba akeneye kutwandikira, twari twabibamenyesheje. Bwa mbere turaca kuri nimero ya telefone. Telefone uzoca kuri 69, hanyuma 563, hanyuma 121. Ukeneye kutwandikira uriko uraca ku buhinga ngurukanabumenyi internet, twavuze duti uca kuri www.minesaf2015.simplesit.com, Gmail akaburungu minesaf2015@gmail.com. Nico tubamenyesheje nimwagomba kutwandikira. Tukongera kandi tubasaba ko intumbero y'iri shirahamwe ni iki? Ni ukwiruranisha ijambo ry'Imana, kwiruranisha ijambo ry'Imana. Turabashimiye cyane ukuntu muzoshishikara gukurikirana ibiganiro bizoca biraca, bizoza biraca muri iri shirahamwe ry'ivugabutumwa ritagira imbibi. Tubahaye ikaze cyane, Imana ibahezagire. Turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Tunawasalimia katika jina la Yesu.
Turashimiye Imana kuri uno munsi
Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo
aho iri shirahamwe mvugabutumwa ritagira imbibe
ambapo hili shirika ambalo halina mipaka
risanzwe rifise ikiganiro c'ijambo ry'Imana.
linalofikisha ujumbe wa neno la Mungu.
Iri shirahamwe icicaro caryo kiri muri komine ya Nyanza-Lac
Hili shirika lina kikao hapa katika hii Nyanza-Lac
mu ntara ya Makamba.
katika wilaya ya Makamba.
Twagomba tukumenyeshe nimba ushaka kutwandikira
Tunataka kukujulisha kama unaweza ukatuandikia
uciye ku buhinga ngurukana bumenyi internet,
ukipitia katika internet.
urashobora guca kuri
Unaweza ukapita katika
w3.minesaf2015.simplesit.com, Gmail minesaf 2015
3.mensaf2015.simplesit.com, Gmail mensaf 2015@gmail.com.
@gmail.com.
Si namba za simu
Uraca kuri 69
unaweza ukapita katika 669
563
553
221.
221.
Turabashimiye kandi turabahaye ikaze mu ijambo ry'Imana.
Tunawashukuru tena, tunawapa karibu sana katika neno la Mungu.
Turafise ikiganiro c'ijambo ry'Imana.
Tunalo neno la Mungu ambalo nataka kufika kwenu.
Ijambo ry'Imana dufise kuri uno munsi turiraba hariya mu gitabo c'Itanguriro.
Neno la Mungu ambalo tunalo siku ya leo ni katika Biblia, katika Mwanzo.
Mu gitabo c'Itanguriro igice ca 37,
Kule Mwanzo sura 37,
turahera ku murongo, igice ca 37, Itanguriro 37,
sura 37
turatangurira hajya ku murongo wa mbere,
tutaanzia pale mstari wa kwanza,
hanyuma turashikana ku murongo wa 11.
alafu tutafika mstari wa 11.
Dusome mu izina rya Yesu.
Amen.
Yakobo aba mu gihugu se yabayemwo ari nyambukira, nico gihugu c'i Kanani. Ivy'uruvyaro rwa Yakobo ni ibi: Yosefu amaze imyaka 17 yaragirana umukuku na bene se, kandi yari akiri umwana kuri bene Biruha na bene Zirupa bene ba se. Kandi yama abarira se inkuru z'ibibi bakora. Isirayeli yafyinisha Yosefu kuruta abana biwe bose, kuko yamuvyaye ashaje, amubaririza umwambaro muremure w'amaboko. Bene se babona yuko se amukunda kumurutisha bose, baramwanka, ntibaba bakimubarira neza atari ukumuhirika. Yosefu arota inzozi, azirotorera bene se, barushiriza kumwanka. Arababarira ati: "Nimwumve inzozi narose. Narose ntekera imikama y'ingano, uwanje n'umukama uriyegura urema, maze iyanyu mikama iraza ikikiza uwanje irawunamira." Bene se baramubaza bati: "Aho ni wewe uzotuganza? Ni wewe uzodutwara?" Izo nzozi ziwe n'ayo majambo yiwe bituma barushiriza kumwanga. Yongera kurota izindi nzozi, azirotorera bene se ati: "Nongeye kurota izindi nzozi. Narose izuba n'ukwezi n'inyenyeri 11 binyunamira." Azirotorera se na bene se. Se aramukankamira ati: "Izo nzozi ni nzozi ki? Aho jewe na nyoko na bakuru bawe tuzoza tugukubita inkoro hasi imbere yawe?" Bene se bamugirira ishari, ariko se azigama ayo majambo mu mutima wiwe. N'aya majambo y'Imana twumvise.
Ndiyo haya maneno tuliyoyasikia.
Turamaze kumva amajambo y'Imana mu gitabo c'Itanguriro.
Tumekwisha kusikia maneno katika kitabu cha Mwanzo.
Twagomba tubanze tuvuge iki gitabo c'Itanguriro.
Tunataka tuzungumzie kwanza kitabu cha Mwanzo.
Igitabo c'Itanguriro umwanditsi ni Mose.
Kitabu cha Mwanzo mwandishi ni Amos.
Uwo Mose dusanzwe tuzi ingene yavutse.
Musa tunajua jinsi alivyozaliwa.
Mose yavukiye muri Egiputa,
Musa alizaliwa katika nchi ya Misri.
kandi yavutse mu bihe bigoye cyane.
Tena alizaliwa katika hali ya matatizo,
Yavutse mu bihe bihambaye,
katika hali ya shida.
aho bene wabo bahungu nkawe bariko baricwa,
Hata wakati ndugu zake na wadogo zake walipokuwa wakiuawa,
ariko kubera Imana yari imufitiye umugambi,
kwa kuwa Mungu alikuwa na mipango naye,
yari yateguye ingene izomukoresha,
alikuwa ameandaa jinsi atakavyomtumikisha, Mungu akamlinda.
Imana iramuzigama. Hano rero iki gitabo c'Itanguriro,
Hapa sasa hiki kitabu cha Mwanzo,
Mose ni we yanditse iki gitabo.
Musa ndiye aliandika hiki kitabu.
Igihe yacandikiyemwo,
Wakati alipokiandika,
yacanditse mu mwaka w'1450
alikiandika katika mwaka wa 1450
gushika 1410
kufikia wakati wa 1410 Yesu kabla hajazaliwa.
Yesu ataravuka. Mose ni ho yandika iki gitabo.
Musa ndipo alipoandika hiki kitabu.
Muri iki gitabo tubonyemo inkuru z'umugabo umwe yitwa Yakobo.
Katika hiki kitabu tumeona habari za ndugu yetu anaitwa Yakobo.
Yakobo yari afise abana b'abahungu
Yakobo alikuwa na watoto wa kiume tena wakubwa,
kandi bakuze, ariko yari afise akana k'agahererezi.
lakini alikuwa na katoto ka mwisho mwisho.
Bibiliya itubwira ngo kitwa Yosefu.
Biblia inatuambia kwamba jina lake alikuwa ni Yosefu.
Uwo Yosefu yamye ari umwizigirwa,
Huyu Yosefu alikuwa ni mwaminifu,
kandi yakomeje kuba umwizigirwa.
tena aliendelea kuwa mwaminifu.
Yosefu yamabwiye amabanga akomeye se ibya bene wabo bakora.
Yosefu alikuwa akiwaambia habari nyingi baba yake itakavyokuwa.
Harageze igihe bene wabo batamukunda,
Ikafikia wakati ndugu zake wakamchukia,
ariko se yarakunda cyane Yosefu.
lakini baba yake alimpenda sana Yosefu.
Nta kindi cyatuma amukunda atari uko yamubonana ingeso nziza.
Hakuna kingine kilichosababisha mpende isipokuwa ni tabia za Yosefu nzuri.
Muri we yamubonamo urukundo,
Ndani mwake alimuona upendo, ndani mwake alimuona amani,
muri we yamubonamo amahoro, muri we yamubonamo ubugwaneza.
ndani mwake alimuona utu.
Se wiwe Yakobo aragenda arategura amusoneshereza umwambaro.
Baba yake Yakobo akamwandalia nguo.
Amaze kumutegurira umwambaro, bene wabo bari babubona.
Alipomwandalia vazi, ndugu zake walikuwa wanaona.
Bene wabo babibonye bibatera ishari,
Ndugu zake walipoona ikawalazimika kuwa na hasira, wakafikiria ndani ya mioyo yao, wakasema hatuelewi jambo hili.
bariyumvira mu mutima, baravuga bati: "Ntitwumva na gatoya, umwana mutoya kuriko twebwe ni we data ariko araturutisha."
Mtoto mdogo kuliko sisi ndiye baba naye mweka juu yetu.
Umunsi urizina Yosefu asinziriye arikangura.
Siku moja Yosefu akiwa amesinzia akashtuka.
Sinzi ngira bari bahejeje gufungura, birashoboka bari bateramye.
Sijui kama walikuwa wamemaliza kula, inawezekana walikuwa wamestarehe.
Ati ngomba ndababwira ivyo narose.
Asema nataka niwaambie ndoto niliyoiona.
Narose, nabonye imiganda y'iwacu 11, 12,
Nimeota, nimeona miganda ya kwetu 12,
nja mbona umuganda w'iwanje uremye,
nikaona mganda wa kwangu umesimama,
imiganda 11 iraza irakikiza umuganda wanje.
miganda 11 ikazunguka mganda wangu,
Hanyuma iyo miganda 11 itangura kunamira umuganda w'iwanje.
na hiyo miganda 11 ikaanza kuinamia mganda wangu.
Bene wabo kaja mu mutwe.
Ndugu zao wakaingia hasira.
Ico ni kigira kabiri congeyeko, barababara,
Hilo ni neno la pili, wanaanza kuchukia.
baramubaza bati none wowe niwe uzotuganza,
Wakamuuliza, wewe ndio nataka kutumiliki?
niwe uzodutwara?
Wewe ndio utakayetumiliki?
Ivyo nivyo uvuze?
Hayo ndio nayosema, ndivyo nimeota, ndivyo nilivyoona.
Niko narose, niko nabibonye. Baricara ngaho, bene wabo bariyumvira, uwo muhungu tumugire gute?
Wakakaa hapo, ndugu zake wakafikiria, huyu kijana tumfanyie tumfanyie nini?
Dukora iki? Akwiye gupfa,
Anatakiwa afe, anatakiwa afe, tutafute namna ya kumuua.
akwiye gupfa, turondere ingene yopfa. Ntibitevye gatoya, Yosefu kandi yongera kurota, aravuga ati nongeye kurota, nabonye izuba n'ukwezi n'inyenyeri 11 navyo binyunamira.
Haikukawia, Yosefu huyo huyo akarudi kuona maono. Nimerudi kuona ndoto, nimeona jua na mwezi na nyota 11 navyo vikaniinamia.
Se yumvise izo nzozi aramukankamira, amubwira ati va ngaho, izo nzozi zawe zisigura iki?
Baba yake aliposikia hizo habari akamfokea, akamwambia, toka hapa, hizo ndoto zako zinatafsiri nini?
Jewe na nyoko wawe na murumuna wawe tuzokunamira.
Sisi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia wewe.
Uko niko bivuga, niko bizogenda.
Wewe ndivyo unavyosema kwamba itakuwa hivyo.
Papa, niko narose, kandi niko ndibaza niko bizoba.
Baba, nimeota hivyo, tena nafikiria itakuwa hivyo.
Nuko Yosefu yari afise amasezerano, amasezerano yiwe yabonye ivyo bimaze kuba.
Ndivyo Yosefu alikuwa na ahadi, ahadi zake aliona hayo ilivyokuwa.
Yosefu yarabandanije.
Yosefu aliendelea, alivyoendelea ilifikia wakati sasa ndugu zake wakaandaa, wakasema, aka kajamaa kanataka kutumiliki, kanasema katatumiliki,
Amaze kubandanya, harageze umunsi bene wabo barategura, baravuga bati aka kagabo kagomba kuzodutwara, kavuze ko kazodutwara, kavuze ngo izuba n'ukwezi n'inyenyeri zizomwunamira, ngo umuganda wiwe, imiganda yacu izomwunamira.
kalisema jua na mwezi zitamwinamia, eti mganda wake, miganda yetu itamwinamia.
Reka dutegure.
Acha tuandae.
Umunsi n'izina bene wabo bari baragiye umukuku wa se.
Siku moja ndugu zake walikuwa wamechunga kondoo za baba yake.
Se abwira Yosefu, tegura ushire irya bene wanyu,
Baba yake akamwambia Yosefu, andaa upelekee chakula ndugu zako, andaa uwapelekee chakula.
tegura ubashire irya. Hanyuma Yosefu arakira izo ndya, arashira bene wabo.
Halafu Yosefu akapokea chakula akawapelekea ndugu zake.
Bene wabo barabona Yosefu akiri kure.
Ndugu zake wakamwona Yusufu bado yungali mbali.
Yari umuhungu w'akaranga, yari umuhungu mwiza cyane, ararengutse, arengutse n'ibyo kurya abazaniye.
Alikuwa ni kijana mwenye sura, alikuwa ni kijana mwenye sura nzuri ambaye ameinukia, ametokea na vyakula amewaletea.
Bene wabo baramubona, baravuga ati kakagabo karaje, ngaho urya araje, none dukora iki n'umunsi?
Ndugu zake wakamwona, kale jamaa kale kamekuja, ndivyo kale kamekuja. Sasa tufanyeje leo?
N'umunsi dukora iki?
Leo tufanyeje leo?
Nta kindi, turamwica.
Hakuna jambo lingine kumuua, haitawezekana.
Aho byakabereye turamwica, turamwica.
Tutamuua tu, tutamuua tu.
Yosefu ngo arashitse.
Yosefu sasa amefika.
Amaze gushika, bamubonye baramuha akazi.
Alipofika, walipomwona wakamkaribisha, wakamsema karibu ndugu yetu, karibu ndugu yetu.
Akaze mwene wacu, kaze cyane, kaze. Ah, eko murakoze.
Akasema asanteni.
Aha, data arakomeye hariya.
Ndiyo. Akamuuliza baba yetu ni mzima?
Ah, data arakomeye, mwabonye akomeye?
Akasema baba yetu ni mzima. Nimemwona ni mzima, ni mzima, ni mzima kabisa.
Arakomeye, arakomeye. Ah, sawa.
Ah, vizuri sana.
None yantumye ibyo kurya ngivyo ngaho, shira ngaho.
Ameniagiza chakula, weka hapo.
Bahejeje gutekera umugambi,
Wameshatengeneza jambo, walishasemezana, wakasema leo ni leo, haiwezekani, leo ni leo.
bahejeje kubivugana, baravuga ati umunsi ni umunsi, nta kundi ntibishoboka. Aka gahungu kamwe gatona kuri twebwe, ntidushobora kwemera ko katugana.
Aka katoto kamejipandisha juu yetu, hatuwezi kukubali kakae juu yetu.
Uno munsi biraheze.
Leo vimekwisha.
Barateguye inama, baravuga bati none tugire nje tumwice.
Wakaandaa kikao, wakasema sasa na kwa ajili kumuua.
Hari umwe mwene wabo muri bo.
Akato.